Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Uongo kwenye maisha ni moja kati ya vitu ambavyo hupoteza sifa ya tabia ya mtu kwenye maisha ya watu ambao wanakuwa wanamzunguka, na hiki ndo kitu ambacho kinajitokeza kwake superstar, moja kati ya nyota ambao ni maarufu zaidi kwenye mitandao ya kijamii, namzungumzia Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto kwenye exclusive interview aliyoweza kuifanya hivi juzi alisema kuwa yeye sio tu mwigizaji Tanzania, bali ni moja kati ya watu ambao ni madesigner, yani watu ambao wanatengeneza fashion, ambao wanajikita katika fashion na ni wabunifu zaidi wa mavazi. Ndio kitu ambacho Hamisa Mobetto aliweza kukiongea alipokuwa akifanya exclusive interview. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea, of course hii ni Mwendokasi TV. Cha kufanya, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambayo itajitokeza moja kwa moja. Utakuwa umeungana nami HB Has Video ni kila inapoitwa leo. Nguo ambayo Hamisa Mobetto alivaa juzi kwenye exclusive interview, alisema yeye ndiye ambaye ameweza kuidesign na ile ni sehemu ya Hamisa Mobetto style. Na kama pia haitoshi, nguo nyingine ambayo ilikuwa imevaliwa na Sala, mpenzi wake mpya wa Harmonize, ni moja kati ya nguo ambayo pia aliweza kuitaja kuwa ni sehemu ya design zake ambazo amekuwa akizifanya. Lakini baba, huo inagundulika kuwa ni uongo mtupu baada ya design ambaye amekuwa akitengeneza hizo nguo kumjia juu Hamisa Mobetto kwa kuchafua jina ambalo yeye walikuwa wamekubaliana litangazwe. Ilikuwa hivi, Hamisa Mobetto alisema kuwa zile nguo alizovaa kwenye ile exclusive interview zilikuwa ni nguo zake, lakini uhalisia hauko hivyo. Hizo nguo zimeweza kutoka katika moja kati ya sehemu ambazo wamekuwa wakidesign nguo nzuri inayojulikana kwa jina la AB Designer. A ikiwa imesimama kwa jina la Alia, ambaye pia ndiye designer mkubwa wa hizo nguo na ndiye ambaye aliweza kuingia katika makubaliano ya Hamisa Mobetto kuvaa zile nguo katika hiyo exclusive interview na hatimaye kumtangazia biashara. Lakini mambo yalikuwa ni tofauti sana. Alia aliweza kuulizwa maswali na baadhi ya ripoti ambaye alikuwa akijaribu kuripoti kuhusiana na hiyo habari, akawa ameongea maneno yafuatayo, na exclusive interview hiyo ilikuwa kwa namna hii hapa. Ni kweli hizi nguo ambazo alivaa Hamisa Mobetto ni za kwako? Alia akawa amesema kuwa ndiyo, ni nguo za kwangu na tulikubaliana kuwa atazivaa halafu atazirejesha. Kwa nini aliazima kwako? Lengo lilikuwa ni lipi? Aliazima nguo kwangu kwa sababu tulikuwa tumekubaliana kuwa anitangazie biashara. Na ulivyoona amejitangaza biashara yake mwenyewe, ulifanyaje ama uliamuaje? Nilimpigia simu akasema kuwa ana wateja wengi sana, ndio maana ametumia jina lake, hivyo itakuwa ni rahisi kupata wateja hao. Na vipi hizo nguo tayari ameshazirejesha ama bado anazitumia? Ndiyo, tayari ameshazirejesha. Of course, Beat House Video ndo majina yangu, na hicho ndo kitu ambacho kinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo watu wana fake maisha. Mmoja kati ya hao watu kwa hili ni Hamisa Mobetto. Comment nasi, na kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea, cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kikengele ambacho itajitokeza moja kwa moja. HB utakuwa umeungana nami kila inapoitwa leo hapa hapa ndani ya Mwendokasi TV.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.